Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Leo Juni 4 mwaka 2018, mke wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Miriam Mrita, ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa iundwe tume ya kuichunguza kesi ya mauaji inayomkabili kwa sababu kuna uonevu unaoendelea. Miriam amewasilisha ombi hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba mara baada ya wakili wa serikali Patrick Mwita kudai kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kutajwa, jalada halisi lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka yani DPP. Baada ya kueleza hayo, Miriam alinyoosha mkono ambapo hakimu Simba alimruhusu kuongea. Miriam alisimama na kuiambia mahakama kuwa huu ni mwaka wa pili sasa wanaendelea kusota mahabusu. Na amenukuliwa kwa kusema, mimi ni mama mjane, mume wangu ameuawa, mimi nipo mahabusu gerezani kwa miaka 2, kama mama sijui watoto wangu wanaendeleaje huko nje, aliongea Miriam. Aliongeza kuwa amechoshwa na wimbo upande wa mashtaka kuwa upelelezi bado haujakamilika, na akinukuliwa kwa kusema, mtu akishafiwa na mume kuna vurugu mechi zinazoendelea huko nje, naomba iundwe tume ya uchunguzi kwa kina ya kuichunguza kesi hii kwa sababu kuna uonevu ambao unaendelea, alieleza Miriam. Kesi hiyo namba 5 ya mwaka 2017, mbali na Miriam mwingine anayekabiliwa na kesi hiyo ni Revocatus Muyela. Kwa pamoja washtakiwa hao wanadaiwa kumuua kwa makusudi dada wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Aneth Msuya, Mei 25 mwaka 2016 huko Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ni habari mbalimbali kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi kaa karibu kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.